Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Diwani TV Online, na kukaribisha tena kwa awamu nyingine kabisa. Na haya ni mapenzi ya wafuatiliaji wenye mahaba mazito ya Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, wakaamua kwamba kutoka katika Jamaatul Khairi sasa ni Sheikh Yusuf Diwani TV Online. Moja kwa moja hapa unapata mambo mbalimbali yanayohusiana na masala ya dini yetu ya Kiislamu na masala mbalimbali ya uhusiano na afya katika maisha ya mwanadamu. Kama kawaida yangu mimi mwongozaji wa kipindi naitwa Sheikh Yusufu Namakate. Sambamba siku ya leo kama kawaida, kuliani kwangu naye Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali.
Hafidhahu.
Kushoto kwangu huku ninaye mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani. Katika hali zote hizi ni kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani unapata vitu vilivyokwenda shule kabisa, vitu ambavyo havina mashaka. Kama unavyofahamu, hawa ni wanachuoni waliomsoma vizuri Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tunaenda kidogo na mambo mengine ili upate kitu kilichokuwa adhim sana. Leo tunakwenda katika jambo moja, Sheikh Yusuf Diwani na mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra, kwamba leo katika harakati zangu za vyombo vya habari, wallahi nimepata kusikia hutuba nzito, hutuba ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kutuenzi, kutuliwadha, kuzidi kutuondosha hofu ambazo wananchi zinatutawala kuhusiana na maradhi haya ya COVID-19. Na mheshimiwa anapambana sana juu ya swala hili ili watu kuondosha hofu kadha wa kadha. Lakini leo nikaona hapana, hili siwezi kulitengeneza peke yangu, nikaona lazima niwaite Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasib Al-Kubra juu ya swala hili, na nyinyi nione mtazungumziaje, ili anayekuangalia hivi sasa Sheikh Yusuf Diwani na anayekufuatilia Sheikh Sabasib Al-Kubra, unataka kumwambia nini kwa harakati ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya Dr. John Pombe Magufuli juu ya kutuliwaza na kutubembeleza na kutusisitiza mara kwa mara, mara kwa mara, jamani, gonjwa hili tumuombe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimepata hofu hiyo mimi? Mimi ninavyofahamu mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra na Sheikh Yusuf wa Diwani, ninavyofahamu mimi, al-khawfu min al-harbi aswa'u min al-harbu nafsiha. Siku zote ya kwamba hofu ya kuogopa vita, hofu ile ya kuogopa vita ndiyo mbaya zaidi kuliko vita yenyewe. Naanza na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, nini unataka kumwambia mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online hivi sasa?
Ya Allah Said. Naam bwana.
Karibu mwalimu.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, naomba tu niseme pamoja nawe kwa wakati huu kwa mujibu wa maelekezo ya ndugu yangu hapa Sheikh wangu Sayyid Sheikh Yusuf Namakate amenitaka niseme neno kidogo. Mdhali ametaka niseme, basi nitasema ili nisije kusemwa siku ya kusemwa na mwenye kusema kuwa sikusema.
Naam. Tayib.
Kwa nami nataka niseme kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Subhanallah. Sema mwalimu.
Nasema ndugu zangu, katika wakati huu ambao mnanitazama, tukio ambalo umeniuliza hapa ambalo ni la hutuba ambayo umeiona wewe ya Mheshimiwa Rais Dr.
Naam.
John Joseph Pombe Magufuli na Dr. Magufuli. Taban, katika mazingira haya hutuba ambayo umeweza kuniuliza ni hutuba nzuri sana. Binafsi naweza nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile alikusudia kuja ili janga, lakini pia na kuwepo kiongozi huyu au Mheshimiwa Rais huyu Dr. Magufuli. Kwa sababu gani? Kitu anachokifanya ni kikubwa sana sana sana. Mtu mmoja anasema alwahmu nisfu dai.
Allahu akbar. Naam.
Alwahmu, yani ile wasiwasi, hofu, nisfu dai, yani ile hofu peke yake ni nusu nzima ya ugonjwa.
Allahu akbar.
Tutoe hofu ya korona, tutapita. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi, ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa.
Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe.
Ambacho alikifanya ni kutengenezea mazingira ya kutuondoshea ile hofu, kwa kuwa kuondoshewa kwa hofu huku ni sehemu nzima ya nusu nzima ya tiba. Maana yake na kutuliza nafsi zetu kwa zikatulia wakati tunapambana na mtihani huu, tunaendelea kuwa tunaenda kuikaribia sehemu nzima ya nusu ya shifa.
Allah Akbar. Naam.
Hili ni jambo muhimu sana. Lakini katika hili basi kauli ya Mheshimiwa Rais inakwenda sambamba na kauli ya bwana mkubwa huyo ambaye anasema ash-shujaa au shajaatun, anasema hapa taqudu ila nujumi. Naona ash-shujaa taqudu ila nujumi wal khawf yaqudu ila al-maut. Anasema kwamba siku zote ushujaa ni kitu ambacho kinampelekea mtu katika usuperstar, yani katika kufaulu, katika ushindi wa hali ya juu, ushujaa wakati mzito.
Ushujaa wake.
Na kama tunavyoona Mheshimiwa Rais amekuwa shujaa sana sana kabisa, anaonyesha ushujaa kwa yeye ndio amiri jeshi mkuu. Yeye akitetereka, akatetemeka, sisi tutakuwa katika hali gani?
Ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili.
Lakini amekuwa ni shujaa tena. Ukiangalia ana uwezo wa kuamua leo tu akaamua, jamani, nchi nzima wote ndani, tena vyumbani, sio tu kusema hata uwani msitoke, na tutakaa vyumbani mwetu. Lakini yeye anaweza isimuathiri. Ana uwezo wa kula, ana uwezo wa kuvaa, ana uwezo wa kufanya chochote kile.
Allah.
Lakini nini kinampelekea sasa kuliendea hili na akawa anapigwa kelele na watu, anapigiwa mikelele na watu chungu zima, alafu hili linamzuia nini wakati yeye ana uwezo wa kuishi muda hata ikiwa ni miaka mwaka mzima tuko ndani tu, yeye anaweza asiathirike. Maana yake ni yale mapenzi ya kuwapenda watu anaowaongoza.
Waongoza.
Naona anawafikiria watu wenzio, anawafikiria wenzake hawa. Mimi sawa naweza nikaishi vyema, Tanzania ilivyo, watu wakiingia gizani wote wataishi vipi?
Inaishije?
Maana yake wanaweza watu wakaumia, watakufa watu kwa njaa, kwa matatizo mengine kuliko hata janga lenyewe. Kwa tunasema ashajaatu ni shujaatu hii, ule ujasiri, ule ushujaa, takudu ila nujumi, unamfanya mtu afike sehemu awe superstar. Leo Allah akipenda, tukivuka ili janga, Magufuli Mheshimiwa Rais atakuwa ni superstar, sio wa Tanzania, ulimwengu mzima,
Ulimwengu mzima.
Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya. Na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamuona mama pale amevaa ya kitenge, hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe. Ni lazima niliseme, watatukana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli. Hebu tutaje ni nchi gani ambayo haijafa watu na corona? Maelfu wanakufa. Kuna nchi iliwahi kupoteza watu 3,000 kwa siku moja, na wanavaa barakoa, saa nyingine wanavaa mbili mbili.
superstar wa dunia nzima. Na insha Allah, midhali yuko na Allah, midhali yuko na Mwenyezi Mungu, na kila wakati anasema shikamaneni na Mwenyezi Mungu. Kwa imani ya kila mmoja wetu, ninaamini kabisa kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atatuvusha salama.
Allahumma amin.
Tutavuka salama kama tulivyovuka mwaka jana, na mwaka huu tutavuka, na biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wanaotakia mabaya, wanaosambaza taarifa mbaya, Mwenyezi Mungu ataonyesha kwamba yeye ni Mungu wa haki, anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote, kwa namna yote ile yeye Mwenyezi Mungu atakayo. Naam.
Tumtangulize Mungu, lakini pia tutafute mbadala, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Wapo mimi hata wasaidizi wangu wengine wameshaugua, mimi watoto wangu wameshaugua, wapo wadogo zangu wameshaugua na wakapona. Ni kumtanguliza Mungu na kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikuzalau.
Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, unaendelea kufuatilia. Hayo ndio maneno mazuri kutoka kwa mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra. Sasa naenda kwa mwenyewe Gogol Bahri Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Ibn Taymiyyah, Sheikh Sabasib Al-Kubra amemaliza. Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Joseph Pombe Magufuli, yeye ni shujaa na ataendelea kuwa shujaa, na kwa maombi na kwa kuwa anajinasibisha kwa Mungu na kuhamasisha watu kwa ajili yake Allah, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwamba Sheikh Sabas anakuambia atavuka kipindi hiki kigumu kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwako Sheikh Yusuf wa Diwani, nini unataka kumwambia mpenzi mtazamaji anayeangalia hivi sasa, na unataka kumpa faida gani? Faida ipi ambayo unataka kumpa wewe? Sheikh Sabasib amesema hapa kwamba ile hofu ile ni nusu ya ugonjwa. Unakuwa na maradhi mtu unaugua kwa hofu tu unaugua, lakini rais wetu ameondosha ile kiasi watu mpaka leo tunatembea kifua mbele. Wewe Sheikh Yusuf Diwani ni daktari mtafiti, unaifanyia tafiti yaliyotajwa na Allah ndani ya Qur'ani, yaliyosemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani katika masala mazima ya afya na maisha yetu kwa ujumla. Unataka kusema nini Sheikh Yusuf Diwani? Karibu mwalimu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf Namakate, ili swali ambalo umeniuliza mimi, jambo la kwanza ambalo naweza nikakujuza katika hiyo hutuba ya Mheshimiwa Rais Dr.
Naam.
John Pombe Joseph Magufuli, mimi pia nimeitazama hutuba hii na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Naam.
Ukiyatazama vizuri maneno ya Dr. John Pombe Magufuli utayakuta ndani yake maneno haya yamejaa tauhidi ya hali ya juu.
Subhanallah. Naam.
Lakini mimi binafsi mara kadhaa huwa nasema taallamtu anna shajaata laysat ghaya bil khawf walakin alqudratu ala taghallubi alayhi.
Allahu akbar.
Naam.
Mimi binafsi huwa najifunza sana ya kwamba ushujaa siku zote sio kuondoa hofu peke yake, bali ni kupambana katika kuishinda hiyo hofu yenyewe.
Allahu Akbar.
Huu ndio ushujaa uliokuwa mkubwa zaidi.
Naam.
Na suala hili la kuelekea katika suala la kushinda, yani kuishinda hii hofu, nimeliona sana linadhihiri kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli,
Tutoe hofu ya korona, tutapita. Mimi hawa wasaidizi wangu mmewaona wamevaa barakoa, kwani najua leo wamelala na nani nyumbani? Ninajua wamekutana na wakina nani nyumbani. Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua, hata bila korona utakwenda, hata kwa malaria utakwenda, hata kwa kansa utakwenda, hata kwa ajali ya gari utakwenda, hata ukiwa umetembea tu utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu. Na ndio maana nawapongeza sana viongozi wa dini na kupongeza baba. Ninajua hata kutokuvaa barakoa inawezekana umewakosea viongozi wako. Fanya hivyo ili kusudi ukamsimamie Mungu. Nafuu wakosee viongozi wako kuliko kumkosea Mungu.
Naam.
hasa katika wakati huu ambao ni mgumu sana, ambapo mataifa mengi yanataka kuona tunaharibikiwa. Na rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara yale yale aliyosisitiza Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu
Allahu Akbar.
ndio
alaihi wasallam.
Naam.
tunaona yale yale yanasisitizwa na rais wetu tuweze kuyafanya.
Naam.
Tunapofikiwa na matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza turejee sana kwa Allah
Sallallahu alaihi
Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala, tumuombe sana msamaha Allah. Tena cha ajabu zaidi, na namuona Mheshimiwa Rais aliposema ima tutakuwa kuna mahala tumekosea.
tumekosea.
Na sasa tutapita. Inawezekana tumekosea mahali.
Hebu tazama haya maneno kitaalamu, ukiangalia haya maneno utayaona ni maneno yanayosema rudini kwa Allah, rudini kwa Mwenyezi Mungu, Muombe msamaha Mwenyezi Mungu, huenda tumeteleza mahala na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali msamaha wa watu.
Naam.
Tazama katika zama za Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam, watu walipata mitihani mikubwa sana, lakini walipokwenda kwa Nabii Nuhu, Nabii Nuhu aliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu.
Naam. Mwenyezi Mungu.
Na ukimtazama mmoja katika wataalamu anaitwa Fadil Asfari, huyu ni katika mtaalamu wa ilmu ya Kiislamu. Huyu bwana katika ilmu ya shair anasema ubtulina bima la tarahu al-absar yusibu al-kibara was-sighara la asima al-yawma illa al-jabbara farkabu safinata al-istighfar.
Naam. Allahu Akbar. Naam, Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Huyu bwana anasema ubtulina bima la tarahu al-absar, tumepewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu ambacho hatukioni kwa macho ya kawaida. Kuna virusi hivi vya COVID-19 hatuvioni kwa jicho la kawaida, tumetahiniwa, tumepewa mtihani. Wenzetu upande wa pili wanasema tumepewa majaribu, yani tumejaribiwa kwa kuletewa virusi hivi vya COVID-19 bima la tarahu al-absar, ambao havionekani kwa jicho la kawaida. Lakini virusi hivyo yusibu al-kibara was-sighara, vinaweza kumpata mtu mkubwa na vinaweza kumpata mtu mdogo.
Naam.
Lakini akasema la asima al-yawma illa al-jabbar, hakuna yoyote mwenye kuweza kujilinda. Sijui uvae barakoa kusema ndio kwamba utakuwa umejilinda, hakuna kusema sijui ufanye kadha, hakuna.
Naam.
Ingawa kufanya hivi ni kitu kizuri, kwa sababu ni katika mlango wa kuchukua tahadhari, ambapo pia Qur'ani imesema tuchukue
Tahadhari. Naam. Tayib.
Tahadhari.
tahadhari katika hali za aina kadha.
Naam.
Lakini la asima al-yawma illa al-jabbara, hakuna yoyote anaweza kujilinda na matatizo haya isipokuwa ni kurudi kwa Muumba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini.
Na haya ndiyo yale yale maneno anayosema Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Joseph Magufuli.
Jamani, turudie sana kwa Allah, tumuombe sana Allah, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuondolee haya majanga.
Naam.
Na ndipo Mtume alikuwa anahimiza sana katika mambo kama haya.
Naam.
Lakini wakasema tena bwana mkubwa huyu, farkabu safinatal istighfari, jitahidini sana enyi ndugu zangu kupanda jahazi lilojaa msamaha, yani kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa mara kwa mara. Huenda kweli tukaa tumekosea mahala. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mwenyezi Mungu atatuondolea mabalaa haya, Allah atatuondolea mazonge haya, Allah atatuondolea maradhi haya mazito, na virusi hivi vitatafuta njia ya kuondokea.
Allah. Allahumma amin.
Lakini lazima pia tujiulize, ndugu zangu wa Tanzania, barakoa inatakiwa ivaliwe kwa masaa 4. Siku ina masaa 48. Maana yake kwenye masaa 48 tunatakiwa tubadilishe barakoa 12. Hebu jiulize Jaji Mihayo, kule kwenu Itabagumba ni wangapi watakaoweza kubadilisha barakoa 12 kwa masaa 48? Na tuko watu milioni 60. Ni miujiza ya Mungu tu ndiyo itafanya kazi. Nataka niwape moyo ndugu zangu wa Tanzania, njia tunayoitumia ya kumtanguliza Mungu ndiyo itakayotuokoa.
Allahu Akbar.
Mimi ninaweza nikatoa wito al-akhi Sheikh Yusuf na Makati ya kwamba zipo taratibu za dua ambapo naamini kabisa kama zinafanywa kwa utaratibu wake na katika hali halisi biidhnillah, naamini kabisa janga hili la corona linakwenda kuondoka kabisa katika ardhi ya Tanzania na itabaki kuwa ni
Naam mwalimu. Allahumma amin. Naam.
Allahumma amin.
ardhi salama salmini biidhnillah.
Amin.
Allahumma amin.
Amin.
Kinachotakiwa ni watu wajue hisabu maalum za vipi wanafanya katika utaratibu uliokuwa bora, ili jambo liende kwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, majambo yatakwenda vizuri.
Naam. Allahumma amin.
Wallahi, hutuba ya Mheshimiwa Rais nilipoitazama niliona kabisa hutuba hii ilitakiwa tuiseme sana viongozi wa dini.
Na viongozi mbalimbali wa dini Waislamu, Wakristo, Wasabato, Walokole, huu ndio wakati wa kushikamana kikamilifu katika kumtanguliza Mungu, tukiwa tunachukua tahadhari. Watu wangefurahi hata Watanzania wote wakifa. Mnaweza mkaletewa hata barakoa zenye korona, unaivaa kumbe unapata korona ili ukaambukize Watanzania wengine. Ni lazima tutumie busara kwa barakoa tunazozivaa. Kama alivyozungumza jana Waziri Mkuu, hatujazuia kuvaa barakoa, lakini tuwe waangalifu. Na ndiyo maana mnamuona hata Waziri Mkuu hakuwa amevaa barakoa jana. Mmemwona makamu wa rais hajavaa barakoa. Sio kwamba hawaogopi kufa, wote tunaogopa kufa, lakini angalau tunaamini kwamba Mungu yupo na tuwe waangalifu katika janga hili, otherwise tutaangamia wote.
Yaani viongozi wa dini ndio ilitakiwa wayaseme yale, alafu rais ayafate.
Ayakazie.
Sahihi. Lakini tumeona rais ndo ambayo anayakazia.
Allahu akbar.
Anaanzia.
Huyu mtu bila shaka mimi naamini Mwenyezi Mungu amemleta maksudi katika zama hizi kwa sababu ya haya tunayoyaona.
Allahu akbar.
Allah.
Lau tungepata rais mlegevu legevu, subhanallah, sijui tungekuwa na hali gani mpaka sasa.
Allahu akbar.
Allah amefanya hivyo kwa maksudi. Jamani, mimi naweza nikatoa wito kwa hali hii, tumshikeni sana rais wetu huyu, tumuunge mkono sana rais wetu huyu, tupambane bega kwa bega bila kumrudisha nyuma katika azma na dhamira aliyokuwa nayo, kwa sababu ni dhamira bora kwa watu wake
Na pasina kumwombea, kusahau kumwombea dua sana.
sana sana, ni dhamira bora sana kwa watu wake. We Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Na mimi binafsi ninaweza nikasema kwa kutoa ahadi, niko bega kwa bega kwa maneno niliyoyasikia na hutuba ile, niko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na inshallah tutaomba dua usiku na mchana kumwambia Mwenyezi Mungu khalisna min al-corona ya Rabbi, tutamwambia Allah tunusuru, tulinde kama alivyotuvusha katika lile balaa la mwaka jana, na hili pia litazimika kama jinsi
Allahumma amin. Corona.
Tapita, tapita inshallah.
ambavyo moto unavuzimwa na maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni yangu al-akh Sheikh Yusuf na Makati.
Allahu akbar. Shukrani sana Daktari Sheikh Yusuf Diwani. Mpenzi mtazamaji, doktori tumesikia mambo hayo akiwa na al-alama muhtaram mwamba miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra. Mimi mpenzi mtazamaji nikwambie tu kitu kikubwa ya kwamba jambo kubwa adhimu haya yote ambayo mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra ameyazungumza na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Al-Ghazali ameyazungumza ni kuyachukua. Mimi nasema sote kwa pamoja tuwe bega kwa bega, tuunge mkono na kumwombea dua sana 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 Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kwa lengo moja tu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atusaidie yeye kama alivyokuwa mstari wa mbele, kama alivyochaguliwa, tulivyomchagua, alivyo mbele, twende naye hivyo hivyo. Naamini kwa maneno ya Sheikh Yusuf Diwani kupitia Qur'ani na Sunna, kwa maneno ya Sheikh Sabas Al-Kubra kupitia Qur'ani na Sunna, katika njia hizi kumwombea dua yeye rais na kuomba dua sisi katika njia sahihi, wallahi tunavuka. Mimi nataka kuona Sheikh Sabasi unataka kuweka nyama.
Sheikh Yusuf, kidogo na kinyama kwa mazuri niliyoyaona katika hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Naam.
Namwomba Mwenyezi Mungu katika zawadi nyingi atakazompa ampe zawadi ya shahada. Kwa sababu hakika
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin, amin.
ampe zawadi ya shahada.
Allahumma amin.
Ashamaliza kila kitu.
Amemaliza.
Kila kitu, tauhidi ambayo alikuwa nayo ya hali ya juu.
Allahumma amin, hali ya juu.
Allah ampe zawadi nyingi sana na zawadi iliyokuwa bora.
Subhanallah.
Ampe zawadi ya afya, zawadi ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, zawadi ya kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake, na mwisho ampe zawadi madhubuti kabisa ya shahada.
Naam. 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 Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bas.
Magufuli amemaliza.
Allahu akbar.
Inshallah mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, leo tunaomba tuishie hapo, lakini bado kuna mambo makubwa mazuri yanakuja. Wewe kikubwa endelea kusubscribe hapo, wewe pamoja na ndugu zako na familia, waunganishe katika familia hii, wallahi tutapata mambo makubwa sana. Mimi ni washukuru tu viongozi wangu hapa, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, shukrani sana mwamba, tutakusumbua uje mara kwa mara utupe habari hizi. Daktari Sheikh Sabasi Al-Kubra uje mara kwa mara ili kuwezesha jambo hili liende katika hali ya mustawa wa hali ya aina yake.
Oh, naam.
Mimi ni Sheikh Yusuf na Makate, nasema leo tunaishia hapa. Wasalama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.